Hujambo na karibu Dan K Media. Subscribe, comment and share na usisahau kubofya kengele. Mungu alipoumba dunia aliumba na upendo. Dunia imebadilika na upendo haupo tena. Siku za awali tumekuwa tukipata habari kuwa wasichana wetu walioko ughaibuni wananyanyasika na kudhulumiwa. Hawapati upendo waliotarajia. Saudi Arabia imegonga vichwa vya habari kwa dhuluma na manyanyasiko makubwa. Hivi unafahamu kuwa kuna nchi ambayo madhila yao ni makuu kushinda ya Saudia? Nchi hiyo ni Lebanon. Lebanon ni nchi ambayo wengi huijua kutokana na mapigano yaliyoko nchini humo. Habari zinazotufikia ni kwamba wasichana wanaokwenda huko kujitafutia riziki wanapitia unyama usiopitilika. Kupitia kwa njia ya simu, dada huyu ambaye jina lake ni Talibana, kwa sababu ya kisheria ni kuwa Lebanon is a no-go zone. Lebanon ni nchi katili. Wanayoyapitia ni makuu. Msichana huyu anayoyapitia ni makuu. Ukiongezea kuwa yeye ni mgonjwa, ana kansa ambayo inahitaji kutibiwa.
So kuhusu huku Lebanon, huku ukishafika agents wa huku ni wabaya hata kushinda wenye wamekuandika, unaona. Ukirudi kwa ofisi unapigwa, wanachukua pesa yako na wanakutishia maisha. Either wakurudishe kwa huyo boss wako ama wakubadilishie nyumba. Na tena wanakuambia ukijaribu kusema unataka kurudi nyumbani, wanakuambia utoe kitu 300K ama 400K ndo urudi nyumbani. So wanajua huwezi pata hii pesa, unaona. So unaharasiwa, wengine wanapigwa, kuna wasichana wanapotea huku, especially huku Lebanon. Hata afadhali Saudia. Unajua Saudia ukienda mchana unalala, saa zile hakuna job, lakini huku hawataki ulale, wanataka tu ufanye kazi 24 hours. Na zile unabadilishiwa nyumba, si unajua wanasemanga wako watu wangapi, venye nyumba inakaa, lakini ukifika kwa nyumba unapata ni different. Alafu watu wa huku wanachukua advantage, wakiona wewe ni muoga, wanakutesa. Wanakutesa style nyingine mpaka waonangi kama wewe ni mtu. Ukigonjeka unapewa tu Panadol, unaambiwa endelea na kazi, hukuja hapa kukaa, tunakulipa pesa mingi. Unaona? Sasa huku ni worse kushinda Saudi. Hata watu wanafaa, hata huku by the way, huku hata watu wanafaa wafunge tu kabisa, watu wasikuje huku juu wasichana wanateseka, wasichana wanauliwa huku na hakuna mtu anaongea kuhusu huku. Na ukipigia hata agent wako hakuna kitu anafanya. Okay. Huko ni mateso kushinda Saudi. So like hata huko a lot of people, a lot of Africans wanaita labor pain. 'Cause huwezi pewa time ya kupumzika. Ukipumzika ni stress. Ukilala uamke, wanataka ulale late, uamke mapema. Na wanalia kila kitu, wanasema hawana pesa ya chakula, ya kila kitu. So wakikupea mshahara, mshahara ni kidogo, unaona. Na wanataka hiyo mshahara yenye wamekupea ndo utumie tena ukijinunulia vitu. Na unaona kutoka ofisi, huwa wanasema watakushughulikia kila kitu. Mwezi ya kwanza wanajifanyanga wazuri, lakini sasa ikiendelea wanaanza kukutesa. Na ukiwaambia wakurudishe kwa ofisi inakuwa ni shida. Kwa hata ofisi si kuzuri. Ofisi unapigwa, unanyang'anywa pesa, unanyang'anywa kila kitu. Alafu wanatuita ati sisi Waafrika ni slaves. Tuliumbwa tuwatumikie. Unaona? So kama mimi ni mgonjwa, niliwaambia nataka kurudi nyumbani. Juu nilikuja nikapatikana niko na kansa. Nikamwambia nataka kurudi nyumbani. Wakaniambia nilipe $3,000 ndo waniachilie niende. Na kuna siku waliniambia ati niende nipimwe kwa ofisi, nikakataa. Kwa huko ofisi huwezi jua nini, unadungwa sindano ya kukufa, unafanyiwa nini, huwezi jua juu results haziwezi kuja sawa. Hawa watu ni wabaya. Kama sahii nataka usaidizi. For now I'm just appealing for help.
Kama naweza pata hiyo $3000 niwarudishie, wanirudishie nyumbani nitibiwe, cause mimi sitaki, siwezi pimwa huko test yoyote hata ya nini ifanyike. Nataka kurudi nyumbani nitibiwe.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.